Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali mwaliko na kuja. Huo ndio uongozi. Yako maneno mengi hapa, vijembe vijembe, lakini Waswahili wanasema ukubwa jalala. Na Yanga na Simba utani ni wa asili, kwa hiyo yavumilie vumilie tu yataisha. Lakini la msingi ni kwamba sisi sote tuko kwenye taifa moja, na mkiwa kwenye uongozi wa serikali, kila timu inakuhusu. Utakuwa kiongozi mwenye akili mbaya ukiwa kwenye uongozi, una dhamana, unatumia ushabiki wako wa mpira kukandamiza timu nyingine, kwa sababu hata wale wa timu isiyokuwa yako kiongozi wao ni wewe. Yanga oye! Yanga oye! Nataka nimalize. Kuna wakati Profesa Sarungi alikuwa waziri wa michezo. Kuna wakati Juma Kapuya alikuwa waziri wa michezo. Hao wote ni Simba kindakindaki, lakini hawakutumia nafasi ile kukandamiza timu yao, kwa sababu Shukuru sana na tukupongeze sana. Na naomba tusitumie nafasi hii jukwani kuongelea kejeli. Ngojeni kwanza atoke. Ninapoyasema haya mimi nimeyaishi. Simba kwanza kwanza mara mbili, ni mara mbili. Nilipokuwa waziri wa nishati, siku moja mzee Juma Salum, Mungu amrehemu, alikuja kwangu, alikuwa na mgogoro na mtu wao mmoja pale. Sasa nadhani walikuwa wamefanya fanya mpango hivi, akahamishwa hapa Dar es Salaam, alafu akazunguka akaenda kuomba kazi mahali pengine ili asiende huko, ili ile bughudha aliyokuwa na watu wa Simba hapa iwaondokee. Sasa alikwenda kuomba kazi kwenye moja ya mashirika ambayo mimi ndio waziri. Akaja akasema, "Bwana, najua wewe sio mpenzi wa timu yetu." Nikamwambia ni kweli, lakini tunaomba utusaidie. Fulani bwana anatupa tabu sana, tumetengeneza mpango mzuri, amehamishwa hapa, amepelekwa mbali mikoani huko, lakini anazunguka zunguka hapa kubadili kazi. Sasa kwenda kwenye moja ya mashirika yake, tusaidie, chonde chonde. Nikamwambia hilo limeisha. Nikazungumza na wale mabwana fulani ameomba kazi huko, msimpe. They are just stupid people. Wana akili ndogo, Waingereza wanasema small minds. Sijashughulisha, lakini zamani nilikuwa nashughulika sana tena sana. Huyu binti amesema mwaka 76. Mimi sikuwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili Yanga, lakini nimeshughulika sana na usajili. Kuna wachezaji wengi sana Yanga nimeshughulika nao mimi kuwasajili. Nakumbuka wakati mmoja marehemu sasa Celestine Sikinde, Celestine Sikinde sasa nilikuwa nashughulika sana na marehemu Juma Shamte mwenyekiti na Isa Makongoro katibu mkuu. Baadaye Isa akaacha alipoona matatizo. Tulikuwa na Matias, nadhani naye marehemu, alikuwa anafanya kazi BAT ziara pale. Tukamtuma Farisani, naye marehemu sasa. Wale watu wa Yanga zamani watajua, maana mimi nawajua mimi wa zamani sana. Sijui sijashughulika mpango muda mrefu. Kule Songea kule tulikuwa na mshabiki wetu mkubwa sana pale, anaitwa Masoko, mfanyakazi wa serikali. Gama mkuu wa mkoa, mwenye timu ya Majimaji, kumtoa Sikinde Ngumu. Kamtuma Falsafa akaenda akafanya kazi ile miaka Amerika. Kazungumza na yule mwenzetu alikuwa naye kiongozi kwenye serikali, akamulipa, akampeleka airport, akapanda ndege kaondoka, akampokea. Gama anamuuliza, bwana, nimesikia mchezaji ameondoka. Sema mzee, mimi sijui. Kumbe yeye alimpeleka. Wakati ule bwana mgogoro, Yanga hawamtaki Matias,
Ndo wanakwama mwanangu.
lakini yeye ndio katibu mkuu anayetambuliwa na FAT. Nenda kuzungumza na Matias, tia saini. Wewe wale Yanga achana nao, tia saini. Kamchukua Sikinde. Wako wachezaji wengi, nimehusika sana sana, lakini wakati ule baada ya kuwa waziri nikaacha kabisa shughuli hizo, kwa sababu sasa nimepata dhamana ya uongozi wa taifa na kwenda kuwa rais, sikushughulika nayo kabisa. Lakini ninachoomba, hebu jaribuni kurudisha ile Waingereza sema glory, yaani ile hisia ile ya kuwa mwanachama wa Yanga, hisia ya kuwa mwanachama wa Simba. Simba wanayo, Yanga haipo. Kama naongopa basi mimi siendi kwenye mpira, lakini naangalia kwenye majukwaa mle, kwenye majukwaa yale unaona Simba wamechangamka sana, Yanga baridi. Nyinyi mna matatizo gani? Mna nini? Hapana, hapana, sio kuonewa. Hata wakati mlipokuwa mnashinda hamchangamki. Msisingizie marefa, kwa sababu nazungumzia ule upande wenu nyie, watu kuchangamka, watu wana mvumo. Nini kinachowashinda? Sunday, wakati nyinyi mnacheza mpira Yanga ilikuwa hivi baridi? Hapana. Hey. Siku hizi mko baridi bwana, ambayo ndio jambo ambalo nasema uongozi wa sasa lazima ulibadilishe. Kwani nyinyi mkikutana kwenye matawi mnazungumza nini? Tunakwenda kwenye mechi, watu wamejikusanya, wana jezi zao, wana bendera zao, wanashangilia. Hata haya yanawashinda jamani? Kabisa. Hili ni waombe. Mmepata uongozi mpya, na wapongezeni sana viongozi wapya. Leteni mabadiliko katika uendeshaji wa klabu. Nimefurahi nimepata kukutana na uongozi mpya, kwa sababu kuna kipindi, unajua mimi vinavyotusononesha ni hivi, yaani kuna kipindi nilikuwa napata tabu sana unapotazama Yanga ambayo maisha yake yote ni klabu ya wananchi, ni klabu ya wanachama.
Inataka kupata mwelekeo wa kuwa klabu ya mtu. Please. Yaani unajua sisi ambao tumekuwa na hiyo klabu toka tukiwa wadogo, eh? Mimi na miaka 69 sasa, mwakani nakuwa na miaka 70. Nimeishi kiasi si haba. Yaani tunafahamu yani ilivyo ukifika pale klabu palipokuwa pamechangamka. Mikutano ya klabu ilivyokuwa watu wanavyoshiriki kuzungumza, kutoa maoni. Viongozi wale wa kamati zile za Yanga walivyokuwa ni wachangamfu, wanavyoshiriki kutoa maoni. Ikafika wakati watu wote, what is going on? Naomba tusirudi kule kabisa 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 kabisa, tusirudi kule.